Kituo cha uwekezaji nchini TIC kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Morogoro kimeandaa kongamano maalum la kuhamasisha na kukuza uwekezaji na biashara mkoani humo litakalofanyika mwishoni mwa mwezi huu. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TIC Clifford Tandari amesema kituo cha uwekezaji kimeshasajili miradi 198 ambayo itatekelezwa mkoani Morogoro na itakayotoa ajira zaidi ya 30,000. Naye mkuu wa mkoa wa Morogoro Kabwe Steven amesema kongamano hilo litafanyika katika viwanja vya wakulima Nane Nane na wamejipanga kurekebisha baadhi ya matatizo ya wakulima na wafugaji ili kufanya mkoa wa Morogoro kuwa mkoa wa uwekezaji.
Wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi waje Morogoro kwa ajili ya kongamano la uwekezaji tarehe 29 na 30 itakapofanyika katika hoteli iliyoko kwenye viwanja vya Nane Nane pale Morogoro. Hii hoteli inaitwa Gronensi, iko kwenye viwanja vya Nane Nane Morogoro, na tuna promote fursa zilizoko Morogoro za uwekezaji.
Jipanga kujenga viwanda katika kanda walizonazo za wafugaji, kanda 7 katika nchi hii. Kwa kila kanda wamejipanga watajenga kiwanda cha kuchakata nyama. Sinasema jambo zuri, sababu Morogoro tumeshatangulia kiwanda hiki ambacho kinakuja kusaidia na wenzetu wa Nguru Hills. Viwanda hivi navyo vikiongezeka ni faraja kwa Tanzania. Kwa walikuwa na utaratibu, wakae vizuri, washauriane na serikali namna gani wajipange kuanzisha viwanda hivi. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumeshapiga hatua kiasi, wakiungana katika kanda mashariki, na hakika kiwanda hiki kitakuwa Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa tumepata fursa kubwa nzuri kwa ajili ya uvunaji mzuri wa kisasa wa mifugo. Kulikuwa na kundi kubwa la ng'ombe ambao sehemu kubwa wamekonda, alafu ng'ombe wana minyoo. Kumbe tukijipanga.